Limbuko linatolewa kabla hujaanza chochote, yamkini hata kupanda hujaanza. Fungu la kumi linatolewa baada ya wewe kupanda, kuwajibika namna zote za kuwajibika, alafu baadaye umepata matokeo, unaingia kwenye mahesabu. Fungu la kwanza mpaka la tisa ni ya kwako na yako ndani ya maamuzi ya matumizi yako. Lile fungu la kumi linaitwa la Mungu. Rais anapokuwa anasafiri, kuna ulinzi mbele na kuna ulinzi nyuma. Sadaka hizi zipo kwa ajili ya kulinda. Hii sadaka ya amani kazi yake ni hii. Yawezekana ukawa unatoa kwa kujua au kwa kutokujua lengo ni nini. Mungu anakupa tu maelekezo, anakupa msukumo, toa. Sasa ukitoa ile sadaka, kinachofuata nyuma ni kwamba Mungu anataka ile sadaka aisogeze kwenye eneo la tatizo ambalo litaenda kutokea mbele ya safari. Sadaka, kuna sadaka ya baraka na kuna sadaka ya amani. Sadaka ya baraka ni sadaka ambayo ukiitoa inakimbia kufungua madirisha ya mbingu, kwa mujibu wa kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Anasema leteni zaka kamili ili kiwamo chakula ghalani, alafu muone kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni hata pasiwepo nafasi. Jambo la kwanza, ina tabia kufungua madirisha. Jambo la pili, inaanza kumkemea mharibifu. Kitabu cha Yoeli sura ya kwanza mstari wa 4. Najua wote tumeenda darasani, tunaujua ule mzunguko wa panzi ule. Kwa kinachobakizwa na huyu kinaliwa na huyu, wote hao tunutu ni panzi mwenye ukubwa huu, na kiwango chake cha kutafuna kimeishia hapa. Kinapobakizwa kinafuata, kinaliwa na madumadu, naye ana kiwango chake cha kula. Kinapobakizwa unadhani unapata nafuu, kinakuja kuliwa na nzige, kinakuja kuliwa na paralira. Sasa kwenye kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10, unapozitoa hizi zaka, kazi yake kubwa ni kumshawishi Mungu, ni kumpigishia Mungu kelele, kuhakikisha madirisha yanayokuhusu wewe yaliyo ya mbinguni yafunguke. Ukishatoa zaka, hauhitaji kumwomba Mungu akufungulie madirisha. Yeye akiona zaka anaanza kuanza kukagua madirisha yako na milango yako kama imefungwa. Ukitoa ile zaka hautamuomba. Jaribuni muone. Yaani wewe ukishatoa zaka unaanza kuona ile zaka inaanza kumshawishi Mungu, inaanza kumpigishia kelele, inamuondolea utulivu, kuhakikisha mlango, dirisha lako la mbinguni limefunguliwa. Anaanza anasema, muone kama sitafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Tafsiri ya neno baraka haimaanishi kuwa na vitu. Kuwa na vitu hakutafsiri wewe umebarikiwa.
Ndio.
Tafsiri ya neno baraka haimaanishi kupata vitu, kuwa kama watu fulani. Hiyo sio kubarikiwa. Kubarikiwa ni kupata amani, ambayo amani ni asili ya vitu vyote unaovihitaji kwenye hii dunia.
Sahihi. Amen.
Amina. Ukishakuwa na amani, basi ujue una kila kitu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaposema na kuwamwagieni baraka, kitu cha kwanza, baraka ya kwanza ya kuifurahia ni amani. Na ndio maana nimesema hivi, kuna sadaka inaitwa sadaka ya amani.
Yes.
Hiyo sadaka si kama tumeisoma, inaitwa sadaka ya amani. Hii sadaka unaweza ukatoa fungu la 10, Mungu akaitoa kwenye fungu la 10 akaileta kwenye amani. Sasa jina la kwanza tuliloanza nalo linaitwa dhabihu, ambayo hiyo sadaka aina ya dhabihu wa kwanza kutoa ni Kaini na Abeli.
Yes.
Dhabihu manake ni sadaka inayotolewa kwa Mungu kwa njia ya kuchoma mpaka inabaki majivu. Ukiwasha moto wako pale, umepanga mawe yako, unaweka kuni, unaweka sadaka yako, ukichoma, kitakachosababisha kwamba sadaka yako imekubaliwa na Mungu au imekataliwa, moshi unaanza kutoka, unaanza kuangalia moshi. Ule moshi ukienda juu unageuka kuwa manukato.
Ndio.
Mafuta yenye harufu nzuri, perfume, deodorant. Bwana asifiwe. Lakini kama itatokea ule moshi ukasambaa ukashuka chini ukaendelea kutawanyika, unahesabu kwamba hapa umepoteza muda, umechoma, bora ungekula. Kile kitendo kilikuwa kinaitwa dhabihu. Kwa dhabihu ni kuchoma, ni kutoa sadaka kwa namna ya kuteketeza yakabaki majivu. Bwana asifiwe. Sasa nini ambacho kimebadilisha sadaka itoke kwenye majivu mpaka ikatolewa mahali fulani mpaka watu wakaanza kuitumia kwa matumizi mengine? Ni baada ya Mungu kuanzisha mfumo wa uongozi kwa Wanaisraeli. Hapo ndipo Mungu alipoacha ule mfumo wa kuteketeza, na kama inafanywa basi iwe ni moja kati ya aina za sadaka, lakini isiwe ni sadaka moja kwa moja ya kuteketeza, kwamba nipokee kwa mfumo huu. Mungu anaanza kutoa maelekezo pale watu ambao wanatakiwa kuzitumia hizo sadaka. Kuna watu ambao Mungu ametaka wasifanye kazi zozote. Kuna Walawi, kuna makuhani. Yaani kuna watu ambao Mungu ameweka pale kama watumishi wa kanisa, kama watumishi viongozi wa taifa la Israeli, wasifanye kazi yoyote. Kwa zile sadaka ambazo zitakuwa zinatolewa ni aina moja tu ya sadaka itakayochomwa, zingine zote watapewa gawio hawa ambao hawaruhusiwi kufanya kazi yoyote isipokuwa kazi ya kuongoza kundi, kuliombea kundi mchana usiku, kukusanya sadaka zao kwenda kuzichoma huko. Hivyo nilikuwa nasoma mahali fulani mpaka wamewekwa na yatima na wajane na wagonjwa kwenye gawio hilo, watu ambao hawajiwezi kufanya kitu. Bwana asifiwe. Lakini sadaka yetu ya kwanza ambayo ilikuwa inatumika ni nani? Na unaanza kusubiri. Leo hii tunaomba kwa imani. Umetoa sadaka hapa, umefungua macho, unajua hii itakuwa imeenda. Zamani unaangalia moshi wako, unaangalia moshi, unajua hii sadaka hii haijaenda kokote.
Majibu unayapata hapo.
Majibu unapata hapo hapo. Pia kuna sadaka ambazo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kula makuhani, na ndio maana Daudi walikuja kumhukumu kwa sababu ya kula mikate ya madhabahuni na akapa na wenzie.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vishawekewa, hivi vyakula makuhani, hivi ni vyakula Walawi, hivi ni vyakula watu fulani. Kwa hiyo Mungu akawa ameondoa ule mfumo wa kuchoma, ila unaweza ukatumika kwamba hii sadaka unapoitoa unaweza ukaitoa kama fungu la 10, lakini Mungu anaitoa kwenye fungu la 10 anaipeleka kwenye amani. Kuna kitu ambacho ndani ya wiki 2, wiki 3, mwezi ujao kinatakiwa kitokee kwenye maisha yako. Kitaathiri amani yako, kitaathiri kazini kwako, kitaathiri hata uhai wako. Mungu anaamua kuichukua sadaka iende ikapige kelele kwenye eneo la amani yako. Kwa umetoa baraka usione, ila amani umeipata.
Yes.
Wakati watu wengine wanalia, utakuwa unashangaa, sawa analia nini?
Yes.
Anaposema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, unaweza ukajikuta unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti ukiwa na amani zote na unatamani ukae hapo hapo juu ya bonde la uvuli wa mauti.
Amen. Amen. Amen.
Nini kinachokusaidia? Amani. Ulitoa sadaka ikakimbilia kwenye amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati unapita kwenye tatizo mpaka watu huyu sasa, huyu mbona aondoki pale? Lakini wewe una amani na lile eneo. Kwa nini? Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Kwa hiyo hawa wawili, kaka na mdogo, walikuwa wanafanya shughuli zinazotofautiana. Kaini aliendeleza kazi ambayo Mungu aliwaagiza wazazi wake. Alisema mkailime bustani. Habili amechagua kulisha mifugo. Kwa hiyo huyu ni mfugaji, huyu ni mkulima. Anasema hivi, ikawa hatimaye, hatimaye ni wapi?
Hatimaye akaleta mazao ya nini? Ya ardhi kuwa sadaka kwa Bwana. Kwa manake huyu alipeleka cha hatima cha mwisho, na hicho hicho cha mwisho nacho kilikuwa cha mwishoni. Kama ni ndizi alileta vile vya mwishoni vile. Hatimaye, kwa hiyo Kaini alileta nini? Fungu la kumi. Lakini wakati huo mstari wa 4 anasema ndipo Habili akaleta wazao wa kwanza, lakini alichagua sehemu ya wanyama walionona. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika na uso wake ukakunjamana. Sadaka haijawahi hata siku moja kupita bure, haijawahi. Lazima kuna vitu italeta matokeo kwenye maisha yako kwa namna yoyote ile. Bwana asifiwe. Wewe angalia tu mtu aliyekufa miaka ile ilikuja kufanyaje? Amekufa Habili. Mungu anasema ninasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika nini? Kutoka katika ardhi. Imeleta hasira kwa Mungu. Mungu ameanza kutoa laana. Nini kinasababisha atoe laana? Ni kwa sababu kuna sadaka ya mtu imeanza kuzungumza, imeleta sauti, imetengeneza sauti mpaka kwenye damu iliyo mwagika. Sadaka alizokuwa anatoa Dorcas, yeye anawapa wajane. Na mimi nasema hivi, walianza kumuonyesha Petro, umeona hii nguo? Na mimi umeona hii? Hizi ndo zilizo tulishonewa na yule mwanamke. Alimfufua yule kwa sababu ya sadaka alizokuwa anazitoa. Shetani yuko lazi kukuruhusu utoe fedha yote ambayo unayo ndani nyumbani kwako, lakini hayuko lazi kukuruhusu utoe fungu. Lakini ile ambayo umeagizwa uitoe hata kuruhusu kuitoa. Kama nakula, manake fungu la kumi na uwezo wa kutoa. Kama nina uwezo wa kuingiza vocha na kazi sina, lakini vocha naingiza, basi mimi.